Mimi Zulfa, mimi ni kaka yako damu, mimi ni ndugu yako damu. Of course Zulfa mdogo wangu nimembeba mwenyewe, nimemlea mwenyewe, na mimi ni kaka yake, anajua hadi Mwananyamala pale kesho yote. Bi KhadijaKopa ndo mtu pekee ambaye ana kituo Mwananyamala,
Ana kituo cha aina gani?
kituo cha mabasi. Wewe hujawahi kusikia kwa Kopa?
Bwana, alafu unajua tunaisikiaga tu juu.
Hujawahi kusikia Mwananyamala kwa Kopa?
Yaani sio kwamba sijawahi, limekaa mpaka kichwani.
Hadi kesho. Ni mama. Mimi ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa. Na Bagamoyo na chumba changu mimi kwa mama. Kiendaga Bagamoyo mimi nafikia kwa mamangu mkubwa. Samaki anaenda kununuliwa baharini, napikiwa mimi mchemsho na nini na nini, nakula na enjoy hata kama mama hayupo. Zulfa nyinyi mtamzuchu ananipikia mimi ni kaka yake, anajua kabisa kama mimi ni kaka yake. Mimi ni kaka yake. Mimi namuita nyinyi Zuchu, mimi mdogo wangu sana. Mwananyamala hadi Magomeni hadi mama mkubwa anahamia kujenga Bagamoyo. Mimi Zulfa, mimi ni kaka yako damu. Sorry, lakini katika ugomvi hata wakisema eti Tanzania na Zanzibar muungano uvunjike, mimi nasimama wapi? Mimi nasimama wapi?
Inabidi tuendelee.
Mama huko kwa baba, mimi nasimama wapi? Kwa mwisho wa siku mimi ndo maana natetea muungano uendelee kwa sababu Zulfa pia atasimama wapi sasa?
Kwa sababu Zanzibar na Tanzania bara tayari
Omari yuko hai hadi sasa. Ndugu yangu alikuwa, yule ndugu yangu alikuwa kichaa yule. Yule alikuwa chizi, alikuwa kichaa yule. Yaani yule alikuwa hataki ujinga. Alimwaga star. Kaa kule. Mimi enzi hizo hata sio star.
bado hujafahamika.
Hata kufahamika sijulikaniki, hata kufahamika. Lakini star alikuwa ni mama mkubwa, Bi Khadija, hayati, naweza kusema marehemu, Mungu amlaze Omari, Omari Kopa. Kwa ndo mastar. Lakini mimi ndugu yangu alikuwa ananizuia, ni mimi sitaki kuvuta nani? Zuberi, sitaki kuvute sigara, sitaki uvute sigara, sitaki. Unajua zile?
Alikuwa anakulinda.
Ya, alikuwa ananilinda sana. Lakini leo hii Omari angekuwepo, huu upumbavu ambao unaendelea kuhusu Zuchu singekuwa. Lakini mimi na enjoy pia Zulfa, muziki wake mzuri, ni mtoto ambaye ana nidhamu sana, ila ana mdomo yule. Zulfa ana mdomo bwana, ana mdomo Zuu.
Wale Zuchu amekuwa ni mkali sasa hivi kwa Tanzania. Ukiingia hata trending tab utumia simu yako, unajua unaingia muda wote. Mwana Has_Billion, ukiingia kwenye trending tab Zuchu utakuta hakosi video tatu, haijalishi ni video za aina gani. Ndo mwanamke pekee ambaye Tanzania anaongoza kwa kuingia trending mara kwa mara. Unafahamu mtaa wake kwa sababu ya familia yako yenu yote, kwa sababu sio yenu tu, ni yako nzima. Unazungumziaje miaka 5 ya Zuchu ijayo?
Atakuwa trillionaire.
Sio bilionea, Xmas billion.
Trillionaire USD, trillionaire. Kwa sababu mdogo wangu yuko hivi. Mdogo wangu ana huruma sana. Ana huruma sana. Alafu ni mtu ambaye hapendi kupambanishwa. Watu wanampambanisha sana. Hapendi kupambanisha. Yaani hata mamake kipindi kile kulikuwa kuna marehemu Tomato, kulikuwa kuna enzi zile mamake ana tieni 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 tieni, kwa kuna Toti na Muungano. Pia Bi Khadija kwa apende mambo ya kupambanishwa.
Lakini bado alikuwa anafanya vizuri.
Kwa kuna akina Hamis, nini Hasma Hamis kidogo walikuwa ni mastar legend way back. Sisi tulikuwa Bi Khadija kwa atakaje yale mambo ya kushindanishwa, kwa kuna star, kulikuwa huku kuna Toti, kuna Muungano, vijana pale watu kuruka stage kwa mabendi. Kulikuwa kuna mjomba wangu huyu ambaye Abdul Misambano, yeye kwa bendi nyingine. Lakini Bi Khadija ni mtu ambaye apende kupambanishwa na mtu yoyote. Ile pia ipo hadi kwa Omari. Alikuwa pia Omari apende kupambanishwa na mtu yoyote. Yaani tufanye tu music.
Watu maisha yaendelee. Even though to Zulfa ambaye ni Zuchu pia ni ile ile, yani apende kupambanisha na mtu yoyote. Na mimi pia nasema mdogo wangu msimuingize kwenye skendo za kipumbavu pumbavu za ajabu ajabu. Yule ni mtoto bado mdogo sana, anatafuta maisha, anahangaika, anahangaika kwa ajili ya familia yake. Familia yake ni including mama yake. Bi Khadija atafika wakati atakuwa haimbi tena. Zuchu ndo umri utakuwa umeenda. Bi Khadija ni mkubwa sana, mkubwa mno kimiaka. Hata mamangu mzazi ni mdogo. Mamangu mzazi Bi Khadija ni dada yake. Na unajua, lakini itafika wakati Bi Khadija hawezi kuimba tena hata kupanda kwenye stage. Atakuwa legend ambaye hawezi kuimba hata kupanda kwenye stage. Kwa Zulfa sasa asema zimekimeki hizi hela, aje amsaidie mama yake, kwa sababu tayari Omari Mungu amempenda zaidi. Umeelewa? Kama kwangu pia wadogo zangu watoto wanne, Mungu amempenda zaidi. Mimi na enjoy maendeleo ya watu.
Bwana brother, unafunguka mno. Twende kwenye tumalizie hili la Zulfa na ukuaji wake kimuziki. Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wana ukaribu sana na Zuchu na tumeona pia ametengeneza ngoma nyingi sana. Karibia kila kitu ambacho Rayvanny anakizungumza sasa hivi huwa tunaamini. Miongoni mwa vitu ambavyo Rayvanny alivizungumza kipindi cha nyuma ni kuhusiana na uwezo mkubwa sana wa Zuchu. Akasema kwamba jamani, huyu ni shemeji yangu, naomba mwache kama alivyo. Ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanaenda kuwa wakubwa sana. Sasa kabla sijaenda kwa Zuchu na kile ambacho Rayvanny alikizungumza kuhusiana na uwezo wa Zuchu, hebu nidokezee kidogo.
Mimi ustaa wangu haujaanza kwangu. Kaanza Bi Khadija, akaja Omari marehemu, nikaja mimi, leo Zulfa.
Yeah, kabisa kabisa. Yaani familia yenu ni ina unoma.
Yaani kama unavyoona utata Bi KhadijaKopa vile, ndo utata marehemu bibi.
Hebu bwana,
Tata huo, hata yule Zulfa ni mtata kama watata wengine tu, asikudanganye mtu. Yaani yule anafichwa tu kwamba anadhibitiwa tu bwana usifanye.
tunasikia ndugu yangu. Acha na
Ni mkorofi kale kabinti ni kanatamani kufungua mdomo, ni anaongea yule Zulfa. Zulfa anaongea. Hey, hey, hey. Hey. Yuweza kutia neno ukaumwa wiki nzima. Zulfa.
amerithi yani.
Ah, sisi wote ndo tulivyo. Sorry, lakini katika ugomvi hata wakisema eti Tanzania na Zanzibar muungano uvunjike, mimi nasimama wapi? Mimi nasimama wapi?
Inabidi tuendelee.
Mama huku kwa baba, mimi nasimama wapi?
Yeah, sure.
Kwa mwisho wa siku mimi ndo maana natetea muungano uendelee kwa sababu Zulfa pia atasimama wapi sasa?
Kwa sababu Zanzibar na Tanzania bara tayari.
Omari yuko hai hadi sasa. Ah! Ndugu yangu alikuwa yule, ndugu yangu alikuwa kichaa yule. Yule alikuwa chizi, alikuwa kichaa yule. Yaani yule alikuwa hataki ujinga. Alimwaga star. Kaa kule, mimi nzizo hata sio star.
Mwana Has Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo Mama Zuchu amekifanya ni kusapoti mziki wa Zuchu. Moja kati ya watu ambao kutokea Zanzibar mpaka Tanzania bara wanaendelea kupambana. Nadhani pia ni KhadijaKopa pamoja na Zuchu mwenyewe. Niko na Niva ambaye anamfahamu vizuri Mama Zuchu tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafahamu. Niva, naomba kwanza tuelezee by the way kuhusiana na haya maisha. Kabla tujaenda kwenye maisha halisi, uko fresh lakini
Ya, niko poa.
mambo yanaenda.
Ya, mambo yanaenda.
Hebu tuambie kwanza, moja ya story ambazo zimesambaa sana ni kuhusiana na Mama Zuchu na wewe. Kuna undugu gani kati yenu?
Mama ni mamangu mkubwa. Bi Khadija ni mamangu mkubwa kabisa.
Kabisa. Au mama yako mkubwa kwa sababu ya umri, halafu kwa sababu ni mama?
Ni mama yangu mkubwa kabisa. Leo mnamuita Mama Zuchu, alikuwa anaitwa Mama Omari yule. Alikuwa mtoto wake anaitwa Taarab. Marehemu sasa hivi. Wabongo wameenda kusahau.
Yeah, of course, wengi tunakaa kwa Zuhura tu.
Omari alikuwa ndo star kwanza kwa watoto wa Bi Khadija. Sisi Wazanzibari kwa upande wa mama tuna tabia kutia Bi Khadija, Bi Khadija, Bi Khadija. Yaani ukija huku bara, mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa.
Lakini kulikuwa
Hivi kuna ngoja, hivi kuna utofauti kumbe kwa Wazanzibari na watu wa bara?
kuna utofauti kwenye kuita. Ndio maana kule kuna sheha, huku kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yeah. Kwa Bi Khadija mimi ni mamangu mkubwa kanilea, na Omari ndugu yangu, Mungu amrehemu. Sawa eh? Alikuwa anaimbaga taarabu zamani. Ndo alikuwa mtoto wa Jacopa ujue. Na ndo mkubwa. Of course Zulfa mdogo wangu nimembeba mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Na mimi ni kaka yake anajua. Hadi Mwananyamala pale kesho yote. Bi KhadijaKopa ndo mtu pekee ambaye ana kituo Mwananyamala.
Ana kituo cha aina gani?
Kituo cha mabasi. Wewe hujawahi kusikia kwa Kopa?
Bwana, alafu unajua tunaisikiaga tu ujue.
Hujawahi kusikia Mwananyamala kwa Kopa?
Yaani sio kwamba sijawahi, limekaa mpaka kichwani.
Hadi kesho. Ni mama yangu mkubwa. Mimi ni mtoto wa mdogo wake Bi Khadija Omar Kopa. Mimi ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa.
Hasa hapo nimeipata picha halisi. Yaani
Na Bagamoyo na chumba changu mimi kwa mama. Kiendaga Bagamoyo mimi nafikia kwa mamangu mkubwa. Samaki anaenda kununuliwa baharini, napikiwa mimi mchemsho na nini na nini, nakula na enjoy hata kama mama hayupo. Zulfa nyinyi mtazuchu ananipikia mimi ni kaka yake, anajua kabisa kama mimi ni kaka yake. Mimi ni kaka yake. Mimi namuita nyinyi Zuchu, mimi mdogo wangu sana, karibia mdogo wangu sua 8 huko.
kwa kifupi ni dogo ambaye umemlea kwa namna moja ama nyingine.
Tangia Mwananyamala hadi Magomeni hadi mama mkubwa anahamia kujenga Bagamoyo. Mimi Zulfa, mimi ni kaka yake damu. Mimi ni ndugu yake damu, mama mkubwa na mdogo. Umeelewa eh?
Yaani hapo kama umeniona nimekuwa mkimya mpole kidogo.
Hata kwa mfano sasa hivi Bi KhadijaKopa. Bwana Zuberi anasema wewe na Zuberi mkoje? Na kwamba Zuberi ni mwanangu. Mimi najulikana kwa jina la Zuberi. Ila Niva ni kuigiza tu.
Ni mambo ya kazi, brand.
Naitwa Niva Super Mariosi, ni Niva. Lakini mimi naoa, namwambia Bi KhadijaKopa, mama, nataka kuoa. Mimi mpaka mkonga nizingua, nimemfuata mama Magomeni. Akaenda mpaka tukaenda naye mpaka kule Vingunguti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.